Mimi ilikuwa nikose kwenda chuo kufanya mtihani ule wa kujiunga na chuo kikuu kwa ajili ya 20,000 tu, kijiji kizima tulikosa. Ilikosekana 20,000 kwenye kijiji kizima. Mpaka nikatumwa nikamwone binamu kule Singida mjini. Kwa hiyo pale kijijini ikapatikana shilingi 600 tu. Na zilishabaki siku mbili tu nikose huo mtihani. Familia za aina hiyo ambayo 20,000 ni matumizi yake ya miezi kadhaa zipo. Kwa hiyo hili mnavyoangalia shilingi, mnavyoangalia nauli, muangalie kwenye jamii ya aina hiyo. Na kwa kuwa hili soko hapo bado jipya, nimeona watu wachache wamekuja, wengine bado. Wakati huu ambapo bado tunapanga, tunataka shughuli yao itengemae. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo, mstahiki meya upo, muhakikishe kama mlikuwa mnatoza ushuru hapa kwa wale ambao wanaanza, muhakikishe unaendana na hali halisi, ama mpunguze ama muache mpaka biashara zitengemae, ama mpunguze uendane na soko hapa. Ninyi msihesabu meza tu kwa sababu meza ipo. Meza haifanyi biashara. Wauze ndio wawalipe. Na haya msiamulie ofisini, mtakuja hapa mtaona shughuli wanazofanya. Mje maafisa biashara, mje muone. Siku zingine hata mkae siku nzima muone wanafanyaje. Kaeni muone. Kaeni muone. Sisi tuliokulia jamii za kifugaji tunajua. Tunajua. Ng'ombe akizaa mwezi wa 9, maelekezo mahususi. Waambieni maafisa wetu lazima waheshimu mitaji ya watu. Waheshimu mitaji ya watu. Wewe unaweza ukaona ni vibidhaa vichache, lakini huo ndo mtaji wake, hiyo ndo ofisi yake. Nimeelekeza haya Dodoma, nilikuta mtu mmoja, kijana mmoja pale, mtaji wake 540,000, ana bidhaa zake, wamepita watu wa jiji wakachukua bidhaa na mko. Nikamwambia ndani ya na nilisema wasiporudisha wakamatwe, wale ni wezi kama wezi wengine. Lazima watu tuheshimu mitaji ya watu, lazima tuheshimu ofisi za watu. Yule mama pale kwenye lile genge, yeye ndo ofisi yake pale. Yule mama pale, mama lishe pale anapopika, yeye ndo ofisi yake pale. Lazima iheshimiwe. Na tusiguse bidhaa wala ofisi ili tuweze kupata fedha. Nilisema hivyo hata kwa bajaji, nikasema hivyo hata kwa bodaboda. Nikasema bajaji ama bodaboda ama gari ambayo itashikiliwa kituo cha polisi iwe ile ambayo ilifanya uhalifu wa silaha. Kama amebeba wauaji wa silaha na hiyo bodaboda ni dhamana, basi hiyo ishikiliwe. Kama alibeba madawa ya kulevya, jambo hilo kubwa, basi ishikiliwe. Lakini kama ni jambo la faini, mpeni bodaboda yake ili akatafuta hiyo faini awalipe, maanake hiyo ndio ofisi yake. Maelekezo mahususi. Waambieni maafisa wetu lazima waheshimu mitaji ya watu. Waheshimu mitaji ya watu. Wewe unaweza ukaona ni vibidhaa vichache, lakini huo ndo mtaji wake, hiyo ndo ofisi yake. Nimeelekeza haya Dodoma, nilikuta mtu mmoja, kijana mmoja pale, mtaji wake 540,000, ana bidhaa zake, wamepita watu wa jiji wakachukua bidhaa na mko. Nikamwambia ndani ya na nilisema wasiporudisha wakamatwe, wale ni wezi kama wezi wengine. Lazima watu tuheshimu mitaji ya watu, lazima tuheshimu ofisi za watu. Yule mama pale kwenye lile genge, yeye ndo ofisi yake pale. Yule mama pale, mama lishe pale anapopika, yeye ndo ofisi yake pale. Lazima iheshimiwe. Na tusiguse bidhaa wala ofisi ili tuweze kupata fedha.
Nilisema hivyo hata kwa bajaji, nikasema hivyo hata kwa bodaboda. Nikasema bajaji ama bodaboda ama gari ambayo itashikiliwa kituo cha polisi iwe ile ambayo ilifanya uhalifu wa silaha. Kama amebeba wauaji wa silaha na hiyo bodaboda ni dhamana, basi hiyo ishikiliwe. Kama alibeba madawa ya kulevya, jambo hilo kubwa, basi ishikiliwe. Lakini kama ni jambo la faini, mpeni bodaboda yake ili akatafuta hiyo faini awalipe, maanake hiyo ndio ofisi yake.